Zena, ina maana hutaki kuongozana na mimi leo jamani shogangu? Sasa naongozana vipi na wewe wakati upo na furaha yako hapo Joni? Kwa hiyo sitaki kuharibu mazungumzo yenu besti. Kwa heri, Zena alijibu na kuondoka zake, lakini alikuwa amechukia sana siku hiyo. Akram naye taratibu alichukua begi lake na kutoka zake nje, ambapo alikuta gari yao tayari imefika kumfuata, hivyo alijongea na kupanda, ila dereva alimshangaa sana Akram siku hiyo, maana alikuwa amepoa sana tofauti na alivyomzoea. Vipi dogo, mbona leo umepoa sana? Alafu shavu lako limekuwa jekundu sana. Ulikuwa unapigana na mtu nini? Au damu wako amekupiga kofi? Ah, hamna bana, ila ni ticha alinipiga. Kwa hiyo usijali, washa gari twende. Hata hivyo nina njaa, sio poa hapa. Akramu ilibidi apotezee tu, hakutaka dereva atambue nini kilikuwa kimemsibu siku hiyo. Kumbe alikung'utwa kofi na Samila. Basi gari iliwashwa na safari ilianza. Ila huku Samila alikuwa akimpa huduma ya kwanza John kwa kumfunga na kitambaa chake sehemu aliyoumia, maana alikuwa akitokwa vidamu kidogo kwa sababu ya Zena alimpushi pale alipowakuta njiani. Yaani ni vita kweli kweli. Hivi Samira, yule rafiki yako ana mashetani gani? Au ndio mashetani ya kitanga? Maana inaonyesha ananichukia sana, hapendi hata kuniona machoni mwake. Ah, usijali, we mzoee, ila ipo siku atakupenda tu, wala usijali. Baada ya Samila kumaliza kumfunga jeraha Joni, walitoka nje na taratibu walianza kuondoka zao, huku stori za hapa na pale zikichukua nafasi yake. Alafu jioni, ina maana wakati wa kurudi huo haufuatwi na gari au haupendi tu? Ah, huwa sipendi kujicholesha mpaka shule nzima wajue kuwa wazazi wangu wana pesa. Napenda kuishi maisha ya kawaida sana, alafu mimi ni mtoto wa uswahilini tu. Ingawa familia yangu iko vizuri, hivyo huwa sipendi sana kufatwafatwa na gari. Wakati wanaondoka, Samila alikuwa anamwambia John na kumuuliza swali hilo, huku akiwa na rafiki yake mwingine ajulikanaye kwa jina la Diana. Diana alifurahi kusikia hivyo, lakini wakiwa wamefika stendi ya magari, John alipata kumuona Debora, na kwa jinsi alivyo mrembo Debora na kufungasha nyuma jinsi alivyo, basi hapo akili yake ilimnakili haraka sana na kumsevu kichwani mwake. Yaani John alikuwa ni lover boy fulani hivi. Alipomwona Debora demu wa Akram, ambaye Akramu hataki hata kumuona Debora, roho yake yote ipo kwa Samira. Basi ni moto, ni mtihani kwelikweli. Baada ya John na Samira kuachana njiani, ndipo John akili yake ilianza kumwaza Debora kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza kumuona. Na Debora kusema la ukweli amefungashia, amejazia jazia sana, ana shape la ajabu sana. Basi John alijikuta akitabasa, maana alikuwa mtu wa watoto wakali sana. Mara nyingi hupenda totos yeye. Ikitokea akamwona mwanamke mrembo, basi lazima atataka kupita naye. Na alikuwa na swaga hasa John, ambazo ziliwafanya mabinti kutochomoka hata kidogo. Da, mbona yule demu mkali vile? Yaani ngozi yake ya chokoleti na jinsi alivyo na umbo lake namba 8. Ah, lazima nipite naye iwe isiwe. John alikuwa akijiwazia mwenyewe huku akiwaza katika fikra zake. Lakini kwanza nitembee na huyu Samira, alafu nimfuate yule, yaani lazima niwanyooshe mwaka huu mpaka wajute kunitambua. Maneno hayo anazungumza John. Wakati John anawaza hayo kumtumia Samira na kumwacha, huku upande wa Samira alikuwa na furaha sana na alitamani leo kesho aambiwe anapendwa, lakini alikuwa hatambui kama John alitaka kumfanya kama vocha, kumkwangua, kumtumia na kumtupa. Yaani huyu John sasa ndiye mwanaume. Kwanza anajiamini, alafu anajali, pia mchangamfu sana, sio kama yule Akram. Yaani kwanza sitaki hata kumuongelea, naweza kutapika. Samila alikuwa tayari ametawaliwa na John katika moyo wake, akili yake na kila kitu chake. Laiti kama angejua basi angekuwa mpole na kumpa nafasi ya Akram, lakini John, Samira hakujua hilo kwamba John ni mtu wa kubit and run. Muda ulikwenda haraka sana mpaka inatimu saa 2 usiku. Akram alikuwa kitandani kwake akijisomea, lakini kila alivyokuwa akisoma basi taswira ya Samila ilimjia usoni mwake na kujikuta hata kusoma anashindwa. Alitupa daftari pembeni na kuchukua simu yake ambayo huitumia kwa siri sana, lakini alikuta meseji na namba ilikuwa ngeni. Poa nami poa, nani mwenzangu? Alijibu ujumbe huo, na baada muda meseji iliingia tena. Mimi ni Zena, najua unajiuliza namba yako nimepata wapi, lakini nilipata kwa Debora. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kukupa hii, najua una mawazo sana. Ujumbe huo kutoka kwa Zena ulimfanya Akram atabasamu kidogo. Alishangaa kidogo baada ya kuona kwamba ametumiwa meseji kutoka kwa Zena na Zena anamwambia namba yako nimepata kutoka kwa Debora. Taratibu walianza kuchati na Akram. Alijikuta mawazo yakimuisha, ila hata upande wa Samira naye mambo yalikuwa moto na Joni, ila wao walikuwa wakiongea na sio kutumiana ujumbe. Basi Zena alichukua namba ile ya Akram na alipomtumia message alimwambia namba yako nimepata kwa Debora. Basi taratibu alivyoanza kuchati pale, mazungumzo yakaanza, na wakati huo Samila kama kawaida anaendelea na swaiba yake Joni. Ila Samila, nilikuwa nataka kukueleza jambo na naamini utashangaa sana, lakini nimepanga nikwambie. Ehe, niambie jamani. Joni, ni jambo gani tena hilo? Hapo Joni anachati na Samila, manake mambo yameanza sasa. Wakati Zena anachati na Akram ili kumriwaza, na Samila anachati na Joni. Hivyo Joni akamwambia, ila Samila, nilikuwa nataka nikueleze jambo, naamini utashangaa sana, lakini nimepanga nikwambie. Ehe, niambie jamani Joni, ni jambo gani tena hilo? Samila anamwambia, usiwe na haraka sana bana, alafu siwezi kukwambia humu, ila nitakwambia kesho tukikutana uso kwa uso. Kwa hiyo jambo hili liweke kiporo, sawa? Samila alijikuta na shauku ya kutaka kujua jambo hilo. Basi waliongea sana. Ilipotimu saa 3 usiku waliagana, ila kwa Joni alikuwa na lengo moja tu, na ilikuwa ni kumweleza Samila kuwa anampenda. Yaani huyu mtoto lazima kesho nitoe sumu, akikubali tu basi kaisha. Yaani namtembezea rungu alafu nahamia kwa yule mrembo niliyomwona pale. Kwanza kesho nimtafute nijue yupo darasa gani na anatoka muda gani, na nijue anatoka na mapenzi na nani. Nikishajua hivyo nitajua jinsi gani ya kumpindua. Joni baada ya kuyasema hayo alivuta shuka na kuuchapa usingizi akisubiri kesho kukuche ili ateme sumu zake kwa mrembo Samila ambaye aliona wazi jinsi gani anapendwa na mrembo huyo.
Lakini hivyo hivyo kumbuka, John alimuona Debora kule, naye akapagawa. Kwa kuwa John ni mtu wa totos na mtu wa kupenda vitu vikali, basi John yeye anataka kubeti and run, hataki jambo lote lile. Siku iliyofuata kama kawaida, wanafunzi waliendelea na masomo, ila bidada Samira alikuwa na muhaho, yaani alikuwa na shauku kubwa muda wote, alikuwa akiulizia saa, yaani alitamani saa 4 ifike akutane na John wake. We naye Samira, ujue unanikera sana, kila muda kuniuliza uliza tu saa, kwani una shida gani? Au ndio unataka kukutana na John wako eh? Zena aliongea kwa kuboreka sana huku akitazama saa yake. Wewe uniambie jamani, kwani ukiniambia utakufa au? Okay sawa, ni saa 4:10. Bado dakika 2 tu tutoke mapumziko haya. Ushafurahi au? Ya, nimefurahi sana tu. Ngoja niandike haraka haraka kabla kengele haijagongwa. Samira bana alikuwa na mwamko sana siku hiyo, na mpaka muda wa mapumziko unatimu alikuwa wa kwanza kutoka darasani, mpaka wanafunzi wote walimshangaa, maana haikuwa kawaida yake kabisa. Mganga wa Joni nimpe hongera tu, maana amejua kumtesa Samira jamani. Haambiliki wala hashauriki, muda wote Joni, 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 Joni. Sasa muache amtumie, alafu amwache, yani atalia na kusaga meno yule. Zena alibaki tu akiongea mwenyewe huku akipakia vitu vyake, ili muda huo huo alifika Akram na kusimama mbele yake ili wapate kuzungumza na Zena. Mungu wangu, huo Akramu umenishtua sana, yani unakuja tu kama mzimu bila taarifa jamani. Zena anaongea maneno hayo baada ya kumwona Akram amekuja mbele yake. Sorry, lakini tunaweza kwenda kupata chakula pamoja kwa sababu mtu ninaendaga naye leo hajaja. Kwa hiyo naomba kampani yako basi. Akramu alizungumza huku akiweka tabasamu moja mwanana ambalo lilimfanya Zena abaki ameduaa kumtazama. Zena anaomba kampani kwa sababu siku hiyo Akram kampani yake haikuja. Zena akaanza kumwambia Akram, wewe si naongea na wewe jamani? Sorry. Akram anamwambia Zena, wewe sinaongea na wewe jamani, mbona unanishangaa au unijui? Akram aliongea huku akimpungia mkono Zena ambaye alishtuka na kutoka kwenye mshangao mkubwa sana, kwa sababu ilikuwa si kawaida kuomba kampani yake. Ah, nini eh? Ndiyo, tunaweza kwenda, usijali, nitakupa kampani. Zena ilibidi kuchukua begi lake na kulipachika mgongoni, kisha taratibu sana walianza kutoka. Safari yao ilikomea mgahawani, lakini kwa mbali sana Aklamu aliweza kumwona Joni ameketi chini ya mti sambamba na Samira. Jambo hili lilimuuma sana, lakini alijikaza na kupotezea, na hata Zena aliliona hilo jambo, lakini walipotezea. Kwa maana wakati Joni yuko na Samira, huku Akramu yuko na Zena, amepewa kampani. Sasa alipo Samira alikuwa tayari kusikiliza kile anachotaka kuambiwa na Joni siku hiyo, maana alikisubiri kwa hamu kubwa sana. Tangu usiku wa jana hakulala na kutaka kuambiwa jambo gani hilo la muhimu. Ehe, Joni, niambie sasa lile jambo, maana hapa nina shauku kweli kweli jamani. Samira alizungumza na kumfanya Joni atabasamu, kisha aliuchukua mkono wa kulia wa Samira na kuushika. Alikohoa kidogo ili kulainisha koo lake, maana alichokuwa anataka kuongea alitaka kimfikie vyema Samira na amwelewe hasa. Lakini Samira naye alikuwa tayari ametega masikio yake kwa makini na kujua Joni atamwambia nini ambacho alishindwa kuongea jana kwenye simu, mpaka kumtaka waonane uso kwa uso. Mambo yalikuwa moto kweli kweli. Mambo yalikuwa ni buri buri. John baada ya kulegeza sauti yake kidogo kwa kukohoa, ndipo alianza kueleza kile alichotaka kumwambia Samira. Na hakusema kingine, ila alikuwa akieleza hisia za moyo wake, jinsi gani anajisikia. Kama nilivyosema Samira, ndio hivyo. Tangu mara ya kwanza kukuona moyo wangu ulitokea kukuelewa sana. Japo mwanzo sikutaka kuamini au kukubaliana na moyo wangu, lakini kadri siku zilivyokwenda nikaona nisikukatili au nisiukatili moyo wangu, na ndipo nikatafuta siku kukueleza jinsi gani najisikia, na siku yenyewe ni leo. Sasa nataka nikwambie. John aliweka nukta na kumtazama Samira ambaye alikuwa akitazama chini tu kwa aibu. Samira, hebu nitazame tafadhali na unijibu. Unajua nakupenda sana na nitajuta sana kama nitakosa nafasi ya kuwa na wewe kimapenzi. Naomba unipatie nafasi ndani ya moyo wako please. Naomba sana Samira. John alianza kuweka na machozi ya unafiki kidogo, mpaka Samira alimwonea huruma na kuanza kumfuta, ili hakujua kama alikuwa akichezewa game fulani hivi, kwani John ni mwigizaji mzuri sana na hakuwa na upendo wowote ndani ya moyo wake, isipokuwa tu alitaka amuingize kingi na afanye mambo yake. John, hebu tafadhali usilie. Najua jinsi gani unanipenda na hilo nililiona tangu mwanzo, lakini nipatie muda basi nitakujibu. Ila usilie sasa jamani, kwa sababu utafanya na mimi nijisikie vibaya. Samira aliongea kwa sauti ya upendo sana baada ya kumwona John anabubujikwa na machozi ya kinafiki, hali ya kuwa yeye hajui kitu gani kinaendelea. Okay, sawa, nitaacha kulia, lakini Samira, mimi sioni haja ya kunipa jibu kesho, kwa sababu moyo wako unao hapo hapo, na kitendo cha kuuliza moyo wako na kunipatia jibu kama umekubali kunipa nafasi au la. Kwa hiyo tafadhali Samira, nasubiri tamko lako. John ilimbidi akazie jambo hilo, yani aliona lazima nitaelewa, na kwa jinsi alivyomtazama Samira na kumwona ni mtu mwenye aibu, alijua ni lazima atatoa jibu muda huo huo. John, unajua mimi nakuamini sana, na mimi ni mtu ambaye naogopa sana maumivu. Kwa hiyo naomba tafadhali usije kucheza na moyo wangu, usije kucheza na hisia zangu. John, tafadhali, kwa sababu utaniumiza sana sana. Usijali Samira, naahidi kukupenda kwa moyo wangu wote. Sipo kwa ajili ya kuchezea, na kuahidi nitakupa upendo ambao utashangaa mwenyewe. Kwa hiyo tafadhali sema upo tayari au la. Yes, nipo tayari na nakupenda pia John. Nakupenda sana. Samira ilibidi arudishe jibu ambalo lilimpa furaha sana John. Aliona tayari stage ya kwanza ameshavuka kuuteka moyo wa Samira, ila stage iliyobaki ni kumshawishi na kumvua nguo tu. Kila mmoja alikuwa na furaha sana, hasa Samira ambaye alikuwa na imani amepata mwanamume. Ila wakati hayo yanaendelea, Akram na Zena walikuwa wakiyaona, hivyo Akramu uvumilivu ulimshinda kuendelea kutazama. Alitoka hapo haraka na kuondoka zake akimwacha Zena akimwita bila mafanikio. Hata Zena naye alijikuta akihisi maumivu pia aliyokuwa nayo Akramu, naye Zena vivyo hivyo. Hivyo ilibidi kumkimbilia Kwenda kumtuliza, maana mwenyewe asingeweza kuhendo maumivu yale. John, lakini kama nilivyokuambia hapo awali kuwa familia yetu ni maskini sana, hatujiwezi kifedha. Mama yangu anauza tu mboga za majani na sambusa sambusa. Kwa hiyo kama unanipenda kama nilivyo, nashukuru sana. Usijali Samila, alafu mimi sijapenda maisha yako, ila nimekupenda wewe. Kwa hiyo usijali, utakapokwama usisite kuniambia, nitakusaidia kipenzi changu, iwe kipesa ama ushauri, sawa? John alimtoa hofu Samila, lakini wakati wanaongea ghafla aliweza kumwona Debora kwa mbali sana akiwa na rafiki zake, hivyo alijikuta ameganda akimtazama kwa jinsi alivyoumbika na kuvutia. Najua John huyu ni penda penda fulani hivi, yaani akiona vyombo vyake basi upagawa zaidi. Samila akamjibu, nafurahi sana kusikia hivyo baby, lakini nikuulize swali. Hey baby, niulize. Samila alishangaa kumsemesha John, lakini alikuwa hajibu, hivyo aligeuka kutazama alikuwa anashangaa nini. Lakini alistaajabu kidogo kuona macho ya John yameganda kumtazama Debora, hivyo ilibidi kumshtua. Hey John. Ah, John unaangalia nini sasa? Ah baby, samahani, nilikuwa mbali sana kimawazo. Kwa hiyo unamwaza yule mwanamke au? Maana macho yako naona yapo bize kwa Debora tu. Ah, hamna, ila namshangaa jinsi anavyojishaua, yaani huwa sipendi mwanamke ambaye anajiona, acha tu namuona kama mpuuzi. John aliona apotezee ili Samila asielewe nini kinaendelea. Basi walipiga stori mbili tatu mpaka inatimu saa 5 ndipo kengele ya kurudi darasani iligongwa, hivyo waliagana na kila mmoja alielekea darasani kwake. Lakini John ilibidi amchungulie Samila. Alipoona ametokomea alimfuata Debora ambaye alikuwa akielekea darasani kwake. Hivyo John alichungulia kwa mbali kumuona Samila ameshaingia darasani, basi ilikuwa yeye ni nafasi yake sasa kwenda kuzungumza na Debora. Hey Debora, samani, aliita, na Debora ilibidi ageuke, lakini akishangaa kuona sura mpya. Alafu sasa alikuwa akimjua mpaka jina. Samani sana Debora, ila naweza kupata muda kidogo nikazungumza na wewe japo mawili matatu, ila samani sana. Hapana, labda siku nyingine, kwa sababu sasa hivi mwalimu anaingia darasani, kwa hiyo samahani sana, labda unitafute kwa siku nyingine mpendwa. Debora aliongea kwa mashauzi na ilikuwa ni kawaida yake, kisha aligeuka na kuingia zake darasani. John aliishia kumsindikiza kwa macho Debora, lakini aliapa lazima atampata. Hivyo aligeuka na kuondoka zake akiwa amekosa nafasi hata kujitambulisha mbele ya mrembo huyo. Samila alikuwa ni mtu mwenye furaha muda wote. Hata alipofika darasani alikuwa mtu wa kucheka cheka mpaka Zena alimshangaa, ili alijua tayari mapenzi yamemtia uchizi shoga yake. Samila, hivi huyo mtu uliyekuwa naye unahisi ni sahihi kabisa? Kwa maana naona kama yupo kwa ajili ya kukuchezea tu halafu atakuacha. Zena ilibidi kumuuliza Samila ambaye aliacha kucheka na kumtazama kwa muda sana kabla hajamjibu. Kwani wewe unaonaje? Eh? Alafu nikwambie tu, John ni mwanamume sahihi kwangu. Mimi sio chizi kukurupuka tu kumpenda, yaani nimemchunguza vizuri, nimetambua ni mtu sahihi, kwa hiyo ni hivyo. Samila akawa anamjibu shoga yake Zena. Sawa, ila haya maneno unayoongea kwa kujiamini, ipo siku utaongea huku ukilia. Acha tuone, ni jambo la muda tu shogangu.
Haya, acha tuone. Samira alijikuta akicheka tu na kudharau maneno ya Zena. Alihisi huenda ni wivu tu unamsumbua rafiki yake Zena, lakini laiti kama angejua basi angemsikiliza Zena. Sasa siku taratibu sana zilianza kusonga, huku mapenzi ya John na Samira yakiwa moto sana, na ilifika wakati Akram alitambua, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kuishia kuwatazama tu na kuumia ndani ya nafsi yake. Hivi Akram, kwenye moyo wako bado unampenda Samira? Maana naona tu kama bado unaendelea kuumia, yaani hutaki kukubaliana na hali kabisa, rafiki yangu. Lilikuwa ni swali la Zena siku moja wakiwa mgahawani wakipata kifungua kinywa. Sasa swali gani tena hilo Zena? Jamani, mbona unanitia majaribuni? Amna, wewe ni jibu tu. Kuwa huru kwa sababu kama Zena kabla hajamaliza kusema alishangaa kuona mkono wa Akramu ukisogea mpaka karibu na lipsi zake, kisha ulifuta. Kuna kitu kilikuwa kimekugandia hapa. Akramu akanamfuta Zena kwenye lipsi zake pale wakati wanakula, kiligandia kama kisoseji fulani hivi. Zena, unakulaje sasa jamani, mpaka chakula kinanasa kwenye lipsi? Hebu kula kama mtu mzima bana. Akramu alichukua tishu na kuanza kumfuta futa Zena, lakini kitendo hicho kilimvutia sana Zena na kujikuta ameganda akimtazama Akramu mpaka pale aliposhtuliwa. Hey, vipi Zena jamani, mbona umeduaa au umechukia? Mimi nakufananisha na mtoto. Nilikuwa tu au basi tule haraka haraka tuelekee darasani, na kazi za kufanya kabla mwalimu wa kipindi hajamaliza. Zena ilibidi kupotezea, lakini sasa alichoshangaa ni moyo wake kuanza kwenda kasi sana, na haikuwa kawaida, ila siku hiyo ilitokea ghafla tu. Yaani Akram alifanya kitu cha upendo kumtoa kitu mdomoni Zena, lakini Zena kitendo kile kilimsisimua sana na kilimchanganya kwa kweli, na kitendo ambacho si kawaida kufanyika kwa upande wake. Walimaliza kupata kifungua kinywa na kurudi darasani ambapo Zena alimuona Samira ameketi akizungumza na John. Jambo hili lilimkwaza, hivyo alisogea mpaka alipo Samira na kuanza kuleta noma kama kawaida yake. Hey, we mister, hebu sogea hapo. Alafu unakaa kaa tu. Hicho kiti sijakuwekea wewe. Uweke makalio yako. Kwa hiyo naomba uinuke haraka. Kama mnataka kuongea kaongeleeni huko, msiongelee maeneo haya. Jamani Zena, mbona unakuwa na tabia mbaya hivyo? Kwani John amekukosea nini besti? Samira ilibidi atie neno, lakini Zena alimtazama juu mpaka chini Samira kwa kumnyari. Hakutaka kumjibu, aliona ni kama takataka fulani hivi. John ilibidi ainuke kwa unyonge sana, lakini alipopita karibu na Zena alitegeshewa mguu na Zena, hivyo alijikuta akianguka chini na kumfanya Zena acheke, lakini Samira jambo hilo lilimkera sana. Ilibidi aje juu na kutaka kumpiga kibao Zena, lakini Akram aliudaka mkono wa Samira. Hakuwa tayari kumwona Zena akiadhibiwa. Samira, tafadhali, Zena hajakusudia, ilikuwa ni bahati mbaya, kwa hiyo samahani sana. Hebu achia mkono wangu mbwa wewe, alafu ni heri hata usingetokea mbele ya macho yangu, na hisi kichefuchefu kabisa. Samira aliongea kwa hasira na kusogea mpaka alipo Joni, kisha alimuinua na kuanza kumfutafuta, lakini Akram alibaki kumtazama tu huku roho ikimuuma, na matusi aliyopokea kutoka kwa Samira ndiyo alizidi kumuumiza.
Ni wiki sasa imekatika, mambo yakiwa moto kwa John na Samila, lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi. Samila alipigiwa simu na John na alimwomba afike sehemu fulani hivi. Wapi tena huko John? Alafu jana si nilikwambia mama yangu amezidiwa, anaumwa, ana uvimbe tumboni, kwa hiyo hapa nipo namwangalia. Jamani mpenzi, si nimekuuliza mama anaendeleaje? Umesema nafuu, kwa hiyo njoo mara moja, hata mimi siko poa, naumwa, kwa hiyo njoo, ukirudi nitakupa zawadi za mama urudi nazo. Sasa si ulete jamani, uje kumuona na mkwe wako. Alafu tangu mama awe kwenye hali hii hujawahi hata kuja kumuona mpenzi wangu. Usijali, nikiwa sawa nitakuja, wewe njoo basi. Sawa, kwa kuwa nakupenda mume wangu mtarajiwa, basi nitakuja. Samila hakuwa na pingamizi, ilibidi akubali, lakini asijue John alikuwa mzima wa afya, hivyo ilikuwa ni mbinu tu ya kufanya yake kama alivyodhamiria. Samila alimtoroka mama yake, hakutaka kumwaga. Alifika mpaka alipoelekezwa na kweli alimwona John amelala kitandani huku amejifunika shuka mpaka kifuani. Jamani John, unaendeleaje kipenzi changu? Unajua nina wasiwasi sana eti. Usijali, naendelea vizuri kwa sasa. John taratibu aliinuka na kumfuata Samila, kisha aliketi kando yake. Samila hakuelewa nini kinaendelea kabisa. John ilibidi sasa achukue simu ya Samila na kuizima, kisha aliitupa pembeni kwa ajili ya kukwepa usumbufu, maana alijua kinachokwenda kutokea hakitaki bughudha hata kidogo. Wakati mambo yanataka kuanza, huku upande wa mama Samira hali ilianza kuwa mbaya zaidi. Alikuwa akitapika tu damu, ila kwa bahati nzuri Zena na Akram siku hiyo walipanga kwenda kumuona, maana alikuwa ni mzazi wa mwanafunzi mwenzao. Ila wakati wamefika nje, kabla hawajabisha mlango, walisikia mtu akipiga kelele ndani. Hawakuwa wanajua kitu gani kinaendelea. Walisikia tu kelele za mtu anapiga, ila walishangaa kitu gani hiki? Lakini hawakuwa na muda wa kupoteza tena, waliingia haraka, ila walichokikuta kilikuwa kinatisha sana. Mama Samila alikuwa kwenye hali mbaya sana, huku hakitapika tu damu. Akram, tunafanya nini sasa kumsaidia? Alafu Samira sijui yuko wapi. Wakati huo Zena na Akram walikwenda kumtembelea Mama Samira kwa sababu ni mzazi wa mwanafunzi mwenzao. Akram, tunafanyaje? Tunafanya nini sasa kumsaidia? Alafu Samira sijui yuko wapi. Yaani huyu mama anaumwa kwa kweli. Samira sijui kaenda wapi, maskini ya Mungu. Tunafanyaje rafiki yangu Akram? Hebu huu sio muda wa kuulizana. Tumchukue mpaka stendi hapo, tuchukue taksi, tumwaishe hospitali. Alafu Samila tutamfuata baadaye, kwanza tuokoe maisha ya huyu mtu. Umesikia? Akram ilibidi amwinue Mama Samira na kumweka mgongoni mwake kwa msaada wa Zena. Kisha walitoka nje na safari ilianza kuelekea kituo cha gari ambapo watachukua taksi na kumwaisha Mama Samira hospitali ili kuokoa maisha ya mama huyo. Mambo yalikuwa ni moto sana. Akram na Zena walikuwa kwenye harakati ya kuhakikisha Mama Samila anakuwa kwenye hali nzuri, hivyo walimfikisha mpaka kituo ambapo wangedhani watapata usafiri, lakini kulikuwa hakuna usafiri, hata bodaboda siku hiyo hazikuwa muda huo. Jambo hilo liliwaumiza sana kichwa. Jamani Akram, sasa tunafanyaje?
Na mgonjwa hali yake inazidi kuwa mbaya jamani. Zena alizungumza huku machozi yakimshuka, maana alijua kama watachelewa kumfikisha mama Samira hospitali basi huenda umauti ungemfika. Hata mimi sijui kwa kweli Zena. Na unajua mimi ni mgeni wa mitaa hii. Sasa unaweza kufahamu hospitali yoyote karibu iliyokuwa hapa, hata mtu binafsi, maana tukisema twende hospitali ya serikali huenda mama asifike akafia njiani. Akramu akawa anazungumza maneno hayo huku yuko na Zena wanamsaidia mama yake na Samira. Wakati huo Samira yuko na John huko. Ndio nimekumbuka Akramu, kuna hospitali ya karibu hapa, ni kama dakika 10 hivi kwa kutembea, lakini hospitali ile ni ya mtu binafsi, na kama unavyojua hospitali binafsi zilivyo na gharama kuliko hata hizo za serikali. Bana wewe, mimi sijali, kikubwa kwanza mama asaidiwe hapa, alafu mambo mengine yatafata. Tutajua baadaye. Kwa hiyo ongoza njia, maana wewe ndio mwenyeji wa mtaa huu. Aklamu alizungumza na kumfanya Zena kutangulia, kisha yeye alifuata nyuma, na walikuwa wakikimbia kuwahi kwa sababu hali ya mama Samira ilikuwa ikizidi kubadilika kila sekunde. Kweli bwana, Mungu alisaidia na hatimaye walifika salama hospitali. Walipokelewa vizuri na manesi na mgonjwa aliingizwa chumba cha matibabu ili kuangaliwa tatizo ni nini, na iwezekana akapatiwa msaada mzuri, lakini Zena na Akram walikuwa nje ya wodi wakisubiri. Yule mama alikutana na madaktari kule, na baada ya kukutana na madaktari walimpatia tiba nzuri kabisa, lakini Zena pamoja na Akram walikuwa nje. Yaani hata sijui nini kimemkuta, alafu na Samira sijui yuko wapi, kwa sababu hata nikipiga simu yake haipatikani. Au atakuwa na yule mjinga Joni, maana siku hizi hasikii wala haambiwi kuhusu Joni. Zena alikuwa akizungumza, lakini Akram akili yake ilikuwa mbali sana, ilikuwa ikiwaza kuhusu mama Samira ambaye alikuwa akipatiwa matibabu. Baada ya muda, daktari alifungua mlango na kutoka kwenye ile wodi aliyekuwa mama Samira amewekwa kule. Hivyo Akram na Zena ilibidi wamkimbilie kujua mgonjwa anaendeleaje, lakini daktari aliwatoa hofu kidogo. Msijali, mgonjwa atakuwa sawa, lakini ana uvimbe tumboni, anatakiwa kufanyiwa upasuaji na itagharimu shilingi milioni 15 hivi. Kwa hiyo mnaweza kusaini hii karatasi, matibabu yakaanza. Daktari alizungumza, lakini kiasi alichotaja kilimshtua kila mmoja, kwa maana milioni 10 ni pesa nyingi sana. Lakini daktari, mbona pesa nyingi hivyo jamani? Zena aliuliza na kumfanya daktari atabasamu, lakini kabla hajamjibu Aklamu aliamua kuchukua ile karatasi na kutia saini, kisha alimrudishia daktari ambaye aliondoka zake. Hivi Aklamu, unaugua kichaa eh? Sasa kwa nini umesaini na hiyo pesa ya kulipa utapata wapi? Au unataka tu kujiingiza matatizoni wewe? Usijali Zena, kikubwa tu mama Samira apatiwe matibabu. Nitaongea hata na baba pia mama, naamini watanipa hiyo pesa ya kulipa, wala usijali kabisa. Aklamu alimtoa hofu Zena ambaye hakuwa na pingamizi, lakini akili yake ilikuwa ikiwaza kuhusu Samira atakuwa wapi muda huo. Hebu ngoja kwanza nijaribu kumpigia tena, kama itashindikana basi. Lakini Samira amebadilika sana siku hizi, shoga yangu yule, yani hata sielewi. Zena alitoa simu yake na kumpigia tena Samira, lakini majibu yaliyokuwa ni yale yale, yaani ilikuwa haipatikani kabisa. The number you are calling is not reachable. Hawakuwa na jinsi, waliamua tu kutulia mpaka inatimu saa 7 mchana. Upasuaji ulikuwa tayari umekamilika, ila walitakiwa kusubiri baada ya masaa 5 mgonjwa angeamka, maana alikuwa amehamishwa wodi tayari kwa ajili ya upasuaji. Naam, baada ya masaa 5 baadaye Mama Samila alikuwa tayari ameamka, hivyo waliruhusiwa kwenda kumwona. Waliingia na Zena ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingia na kumkimbilia Mama Samila, kisha aliketi kando yake na kumshika mikono huku sura yake ikipambwa na tabasamu la furaha iliyochanganyika na huzuni kabisa. Mbona unalia sasa mwanangu? Mimi niko sawa kabisa, wala usijali, japo sijifahamu nimefikaje hapa na huyu ni nani? Mama Samila ilibidi amuulize swali Zena baada ya kumwona Akram, tena nguo yake ilikuwa imetapakaa damu nyingi na zilikuwa ni damu za Mama Samila wakati amebebwa. Zena ilibidi asimulie, hakutaka kuficha kitu na kumfanya Mama Samila amwite Akram karibu yake na kumkumbatia kwa furaha, maana alikuwa amesaidia maisha yake, lakini hakufahamu kuwa alikuwa ni adui mkubwa wa binti yake. Lakini mwanangu, hiyo milioni 15 utaipata wapi wakati wewe bado mdogo sana na unasoma? Usijali mama, nitaongea na wazazi wangu watanipatia. Kwa hiyo naomba mimi niende kwa sababu muda umeenda sana. Ila nikifika nyumbani nitamtumia pesa Zena kidogo kwa ajili ya mahitaji madogo madogo. Akram aliaga na baada ya kupata ruhusa aliondoka zake, lakini Mama Samila alijikuta akitokea kumpenda sana kijana Akram kwa ucheshi na roho yake safi, kwa sababu bila yeye huenda sasa angeitwa marehemu. Ila mpaka muda huo hakupata jibu la kueleweka kabisa kwa Zena kuhusu binti yake Samira amekwenda wapi. Siku zote wanasema hisia zina nguvu sana, na ndicho kilichotokea kwa Samila. Baada ya kuguswa guswa hapa na pale, hatimaye aliachia na Joni alifanikiwa kula tunda la Samila. Wakati mama yake huko yuko hospitali, Samila yuko na Joni. Samila alifika pale kitandani kama ambavyo nilikwambia. Siku zote wanasema hisia zina nguvu, na ndicho kilichotokea kwa Samila. Baada ya kuguswa guswa hapa na pale, hatimaye aliachia na Joni alifanikiwa kula tunda la Samila. Tena alijifaidia kwa raha zake. Baada ya kumaliza, hakutaka kumruhusu Samila aende. Inatimu majira ya jioni sasa. Joni, jamani, si nilikwambia mama yangu nimemwacha kwenye hali mbaya? Ona sasa mpaka muda huu bado hujaniruhusu. Basi naomba niende tafadhali. Okay, sawa, nenda, ila kuhusu zawadi za kumpelekea mama yako nitakuja nazo kesho. Kwa hiyo mwai mama, pia mpe pole sana jamani. Joni alizungumza kisha alitoa shilingi 5,000 na kumpatia Samila afanye kama nauli, kisha alimsindikiza mpaka kituoni. Baada ya Samira kupata usafiri, waliagana kwa furaha na Joni. Lakini upande wa Joni, baada ya kufanikiwa alichotaka, alibloku namba ya Samira asimpate kwa call wala SMS, kisha alifuta namba. Yaani Joni alikwisha mmega Samira na tayari kufuta namba yake. Joni alianza kusema, sasa nilichotaka kimetimia. Alifurahi. Kituo kinachofuata ni kwa yule Debola. Alafu baada ya kumalizana naye na hama ile shule kwanza, hata hivyo nasoma kwa muda tu. John alijisemea mwenyewe, kisha aliondoka zake akiwa mwenye ushindi mkubwa sana. Samila akiwa hana ili wala lile, akiwa hafahamu kama ameachwa na pia afahamu nini kimemkuta mama yake. Alirudi kwao akiwa na furaha sana, na baada ya kufika alianza kuita, lakini ajabu nyumba ilikuwa kimya. Mama, mama, aliita huku hofu ikiwa imeanza kumtanda.
Mwisho ilibidi aingie chumbani kwa mama yake, lakini alishangaa kukuta chumba tupu na chini kumetapakaa damu mpaka nyingine zilianza kuganda. Kwa woga na hofu aliyokuwa nayo, alipiga kelele na kuanza kulia. Hakujua mama yake yuko wapi na atakuwa kwenye hali gani. Ilibidi awashe simu na kumpigia, lakini simu ilikuwa ikiita humo humo ndani na haikuwa sehemu nyingine yoyote, na kuzidi kuvurugwa zaidi Samira. Jamani, mama yangu mimi atakuwa wapi mama? Atakuwa kwenye hali gani jamani? Samira alijikuta akilia tu, lakini alipoingia upande wa call alikuta message call za Zena, hivyo haraka alimpigia na simu ilipokelewa muda huo huo. Halo Zena mwenzako, hebu usijifanye kulia kwanza. Najua kila unachotaka kuniambia. Kwa hiyo nikwambie tu mama yako yupo hospitali ya hapo mtaani kwenu. Unaweza kwenda kumwona. Mimi nimepumzika muda huu, nimechoka sana, kwa heri. Zena alikata simu maana alijikuta amemchukia ghafla Samira. Samira hakuwa na muda wa kusubiri, alitoka haraka haraka mpaka hospitali. Bahati nzuri aliruhusiwa kumwona mgonjwa, hivyo aliingia wodini na kumkuta mama yake akila matunda. Alimkimbilia na kumkumbatia kwa furaha mama yake. Mama, nini kimekukuta mama? Kwa sababu nilitoka sasa, wakati narudi sijakukuta, nilivurugwa sana mama yangu. Samira alimkumbatia mama yake mara tatu tatu, maana ndiye mtu muhimu aliyebaki kwenye maisha yake. Baba yake alikuwa amewatelekeza akiwa mdogo sana, hivyo akufahamu atakuwa wapi na ni nani baba yake. Akram alifanikiwa kuwashawishi wazazi wake, na kwa kuwa Mr. Zuberi alikuwa ni mtu wa kutenda msaada, basi milioni 15 kwake haikuwa kubwa kabisa. Ilibidi aongee na daktari ambaye namba yake alipatiwa na Akram, kisha kumuingizia kiasi hicho cha pesa. Kiasi hicho cha pesa mzee Zuberi alikitoa kwa sababu ya matibabu ya mama yake na Samira. Wakati huo kwa msaada wa maombi ya Akram kumwomba baba yake ili amsaidie mama huyo. Ilikuwa ni furaha sana kwa Akram. Hivyo siku iliyofuata asubuhi na mapema alimpigia simu Zena waweze kwenda kumuona mama Samira. Ni vizuri Akram, kama baba yako tayari amelipa kila kitu, lakini tangulia, mimi nitachelewa kidogo kwa sababu kuna mambo namalizia, ila nitakuja. Sawa? Okay, sawa, hakuna shida. Akram hakuwa na muda wa kupoteza. Baada ya kukata simu alitoka mpaka nje ambapo aliomba dereva wao ampeleke, na bila pingamizi dereva alikubali, maana ndiyo ilikuwa kazi yake. Wakati Akram anafika hospitali ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi, na Samira naye alikuwa hapo hapo hospitali, ila alikuwa wodini akimwekea uangalizi mama yake. Mama, kwa hiyo nataka kujua huyo kijana ni nani ambaye amejitolea kukulipia wewe milioni 15, na inaonekana ni kijana mwenye moyo safi sana eh? Ya mwanangu, ni kijana mwenye moyo safi, ila mimi simfahamu na sura yake ilikuwa ngeni kwangu. Kwa hiyo kama baadaye akija na ukiwa hapa utamuona, wala usijali. Mama Samira alizungumza, lakini muda huo huo simu yake ilianza kuita na ilikuwa anapiga alikuwa Zena. Mama, samahani, napokea simu mara moja, narudi sasa hivi. Samira ilibidi amwage mama yake na kutoka nje, lakini kabla hajapokea simu aligumiana na Akram ambaye naye alikuwa anataka kuingia kwenye wodi hiyo akiwa na mfuko wa chakula na matunda mkononi. Kwa akili ya haraka ya Samira alijua Zena anampigia ili amjuze kuwa Akram anakuja, hivyo alichofanya ni kukata simu ili kudili na Akram ambaye alipomuona Samira alimuonesha tabasamu kidogo.
Habari yako Samira? Habari yangu inakuhusu nini wewe? Alafu huyo mjinga mwenzako Zena ndio amekutuma hapa sio? Yaani ni bora angekuja yeye, ila wewe sikupendi na sipendi hata kukuona. Kwa hiyo rudi ulipotoka kabla sijapiga kelele za kukuitia mwizi. Samira aliongea kwa kufoka. Alikuwa mwenye hasira sana, lakini hakutambua kama huyo ndiye mtu aliyeokoa maisha ya mama yake kwa kweli. Unajua Samira, wewe tena ishia hapo hapo. Sitaki utaje jina langu kabisa. Kwa hiyo naomba tafadhali uende zako haraka sana. Chapa mwendo, sitaki kukuona, na hayo mavyakula yako rudi nayo ulipotoka, usije kumpa sumu mama yangu. Wakati Samira anatamka maneno hayo kumtamkia Akram, hakujua chochote kwamba Akram ndiyo alikuwa msaada mkubwa wa mama yake. Sauti ya Samira ilikuwa juu sana mpaka hata mama yake alisikia, ila hakujua binti yake alikuwa akizozana na nani. Na muda huo huo madaktari wengine walifika pamoja na walinzi wa getini ili kujua kitu gani kinaendelea. Hey kijana, hebu nenda usije kuleta matatizo hapa, sawa? Mlinzi mmoja ilibidi amfuate Akram na kumwambia, ili bahati nzuri alimkuta Akram ni mwelewa, hivyo aligeuka ili kuondoka zake. Kilikuwa ni kitendo cha kuumiza sana kwenye moyo wa Akram. Aligeuka na kupiga hatua kadhaa, ila alipotupa macho mbele yake alimuona Zena ambaye alikuwa tayari amewasili, na yote yaliyoongeleka aliyasikia. Hivyo alijikuta ni mtu mwenye hasira sana mpaka macho yake yalibadilika na kuwa mekundu kabisa. Mambo yalikuwa mazito kwa kweli. Unafikiri nini kitafuata hapo? Nikusihi na kukwambia tukutane sehemu inayofuata ya mkasa huu kujua nini kinakwenda kutokea, kwa sababu hatujui nini kitajiri baada ya Samira kujua Akram ndiye mtu ambaye ameokoa maisha ya mama yake, na sijui upande wa Joni atampata nani, atampata Debora au atafanyaje? Ndugu mpenzi msikilizaji, naomba usisahau kufata na kusikiliza simulizi hii katika sehemu inayofuatia. Ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki, na rafiki yangu kipenzi mtunzi ajulikanaye kwa jina la Muhammedi na jina lake la utani Mr. Dolly. Lakini nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Asante, karibu katika sehemu inayofuatia.